Mitambo na ni yenu, haya wanakaa kama wamewachanganya.
Well done.
Hata kila akikuja saa hii anakuja.
Ndio anachukua ndio sasa kwa mmekaa hivi sasa mara moja.
Ah? Oh.
Ningependa kueleza Kenya mzima ya kwamba hii by election waamuzi watu wenye watafanya ni watu wananchi wa Malava, lakini sisi hatutakubali. Leo ilitakana mkutano ukuwe Malava Primary, wametoa Malava Primary wameleta hapa function Polisi wamekuja wanapika watu, wanafuruka hii function. Ningependa kuambia serikali ya kwamba hii mambo ya Malava, wareti watu wa Malava wameamua ya kwamba ni Seth Panyako. Sisi hatuwezi kukubaliana ya kwamba nyinyi mtoke huko mkuja mtupanga hapa Malava ati tupikie yule mtu failure kwa sababu nyinyi mmesema. Sisi mkutano wa leo hapa Malava utafanyika, mkutano wa upinzani utafanyika. Lipende usipende, hata sisi potapota tumeamua ya kwamba tunakuja tungoje usalama wa uongozi wetu. Kama Mudavadi walimpea miaka mingi kuongoza Waluhya, yeye alishindwa kuongoza Waluhya, anaona anatembea akipea Waluhya direction, sasa ameanza kuleta shida. Sisi tunataka kuambia Mudavadi wasi ya kwamba mzee umeseeka, enda ukae nyumbani bwana.
Malava tumetengeneza venue hapa OCPD wa Malava. Tafadhali wachana na watu wa Malava. Tumekuleta uchunge usalama wa watu wa Malava ama ufuruke watu wa Malava. Unafuruka watu wa Malava ama utalinda watu wa Malava? Angalia kwa kasi yako. Sisi wakati tumeunda venue hapa Malava, wacha Mheshimiwa Seth Panyako akampeni kwa usalama. Sisi kama wamama tunanyanyazika. Sisi ndio tunajua uchungu wa Malava. Usikuje hapa umekula kitu kidogo unaanza kutufinyilia. Malava ni one term. Malava ni one term. One term.
Mimi nakashifu kitendo ambayo imefanyika leo ambayo deputy the OCPD na DCIO na OCS wa Malava wamefanya. Kenya Kwanza imekuwa na mkutano yao hapa kwa mashule kama wanafunzi wanafanya mtihani, hakuna mtu ametatiza hiyo mkutano. Leo hii tuko na mkutano ya upinzani. Tunataka mkutano ya amani. Wamepika watu wa upinzani, supporters wa Seth Panyako. Sisi kama upinzani tunataka mkutano ya amani.
Mimi nataka kuambia we Ruto, sisi tulikutafutia kura na Seth Panyako amenifunza hakuna kunyamaza mabaya kitendeka. Tulikutafutia kura 2022. Hii kitu unakalia hii ni sisi ndo tuliamua hapa Malava. Tulikutafutia we kura, lakini mambo umeanza kufanya. Wacha sisi tuchukue hii kiti. Madam OCPD, siku ya kwanza wewe Ruto hata kuokoa, utaenda Mandera. Sisi tunakuambia leo hii mkutano inaenda kufanyika hapa, lakini weka kwa hii kwa akili yetu. Sisi watu wa Malava hatutasahau. Tunakuambia we Ruto ni one term. Ruto! One term. Ruto! One term. Ruto!
Ile kitendo imefanyika hapa Malava na OCS, hii mkutano ni halali. Na sisi kama watu wa Malava, hiyo kitendo tumekanusha sana. Kila mtu ako na freedom ya kupiga kura penye anataka. Na sisi kama watu wa Malava tumeamua ni Seth Khabusine Panyako. Na kama iwe rais kama anasema hiyo, hata pia ni one term. One term. Kwa sababu rais wewe hauwezi ukaamulia watu ya Malava ati lazima tupigie Ndakwa ili ndio piti yako iende sawa sawa. Sisi kama watu wa Malava tuko na Seth Khabusine Panyako. Tarehe 27 rais, tunataka tukuonyeshe kwamba wewe ni one term. One term. Na sisi kama watu wa Malava, rais, usipochunga hata ya one term utaenda nyumbani pele kupigwa. Na sisi tumefurushwa hapa kwa sababu hii mkutano si halali. Na hii mkutano ni halali. Hii mkutano ukienda kwa programu ya IEBC, hii mkutano iko. Na sisi kama wakaaji wa Malava tunataka tuambie huyu OCS, huyu mgeni asitumiwe kama ile OCPD huyu mama asitumiwe, kwa sababu sisi ndio watu wa Malava na tutakaa naye, si ndio?
It's a criminal offense. People are coming as far as from other counties, neighboring counties, that is Trans Nzoia, that we share a border, and Kisumu, and sometimes Siaya, where they hire criminal gangs and political goons. So we'll be firm on that. Those who are planning to do or engage in violence, that behavior is not acceptable and is illegal. And we'll meet it with a swift police action. Some 4 or 5 days ago, we had an incident in Khwisero where there were problems there at a rally. And where individuals Were harmed. Citizens were harmed in that rally. So a certain political group they have had their own goons and they came with crude weapons. And you come with gangs from other counties to come and intimidate others. That will not be allowed. That will not be allowed. And let it be known that we are on that case where somebody even lost 6 teeth. The National Police Service has put in place robust security measures to guarantee a peaceful, secure, and credible electoral process. We are committed to our peaceful campaigns and elections. Now, the campaigns have entered a critical phase, and I want to reiterate that peace, tolerance, and respect for the law must guide all political activities. The police will continue to facilitate lawful campaign activities without fear or favor. We urge all stakeholders to conduct themselves peacefully and with maturity. Of recent, we have noted that there's a concern and there's an emerging trend of hooliganism, goons for hire groups, individuals engaging in intimidation, violence, and disruptions during campaign events. No one will be allowed to force voters to support any candidate or carrying crude weapons in vehicles or moving around in gang groups to threaten or attack others. It's a criminal offense. Police officers, wherever they are, in those where by-elections are going on, that is in Malava, in Kabuchai, and Kisa East, I want officers to be firm and impartial and uphold professionalism at all times. I want officers, the county commanders, the OCPDs, and the station commanders to take firm action and immediate action against lawbreakers. They are there, regardless of their status. Whether they are governors, whether they are MPs, whether they are anybody, whether they are just ordinary citizens, anybody against lawbreaker is anybody, is any person. We don't mind about his political affiliation or influence. So we're here to prevent any form of voter intimidation or violence before or during and after the elections. Therefore, there will be no tolerance for impunity. There will be no tolerance for intolerance. Any police officer who fails to hold this in accordance with the law will also be held accountable. So officers must act. They must act decisively. There, when those people are coming with guns, those vehicles must be searched so that if there's any offensive weapon, they are seized and the vehicles are towed to the police station. Mtu asijaribu kukuja na majambazi hapa. Unakuja na grupu ya jambazi, unapatia watu, unadanganya watu 200. Na hao watu ni wajinga pia. Ambaye unatumika ni wajinga kabisa. They are fools. They are given 200 shillings or 500 shillings and they're being used, abused. Actually, it's an abuse. They have been hired for 500 shillings, but the consequence will make it more expensive. Momanyi has no business there. He has not done such a thing. Ni kama yani aliongea juu ya Momanyi kwa kukosa tu. Hiyo haimhusu chochote. He has not done anything. Momanyi has done nothing wrong and he's doing his job. So hatutishiki na watu wasitutishe, hatutishiki. Sasa mama Momanyi hakuna kazi, hakuna kitu amekosea na hakuna chochote amefanya. Momanyi anafanya chini ya yangu.
Na anafanya kazi na kile kazi anafanya na mimi naridhika na yeye, so he has done his job properly. Hii ingine nakwambia, wachana porojo, propaganda ya wasiasa. Wako na siasa mingi, hawa ndio wanaleta furugu, hawa ndio wanaleta shida, hawana uvumilivu, and that is where the problem is. That intolerance, hiyo ndio shida inakuja. Alafu baadaye na blame police tu, hawa ndio wanaleta shida na unalaumu polisi.